السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي على ما أكملت لنا من دين وأتممت علينا من نعمة ورضيت لنا من إسلام. وأصلي وأسلم على خير خلقك وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii ya leo kukutana katika kikao hiki ambayo ni siku imeafikiana na siku ya darsa zetu katika msikiti huu Masjid Hidaya. Lakini leo maudhui yetu kama tulivyoelezwa katika matangazo kujulishwa kikao cha leo, maudhui yatakuwa alhijratu nabawiyatu durusun wa ibar, hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mazingatio makubwa na mafunzo mengi tunayojifunza katika hijra hii. Kwanza, jambo ambalo tunapenda kulizungumza ni kuwa kila unapoandama mwezi wa Muharram, mazungumzo ya mashekhe, mazungumzo ya ulama wanazuoni, mazungumzo ya khutaba wenye kuhutubu siku za Jumaa katika manabir, huwa mara nyingi zinalenga kuhusu hijra. Huzungumza sana masala hijra ndani ya mwezi wa Muharram. Kitu ambacho tufaa kuwajulisha ni kuwa hina nastaqbilu al-Muharram la nastaqbilu al-yawm alladhi hadathat fihi al-hijra. Tunapoingia mwezi wa Muharram, si maana kwamba Muharram ndiyo siku au mwezi kulitokea hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhijratu hadathat fi awakhir Safar wa awail Rabi'. Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mwisho wa mwezi wa mfungo tano na mwanzo wa mfungo sita. Hijra haikuwa mwezi wa Muharram mfungo nne. Hijra yenyewe ilikuwa mwezi wa tano mwisho tarehe 29 katika kauli za wanazuoni kama alivyotaja hivyo Al-Mubarakfuri katika kitabu chake Ar-Rahiq al-Makhtum. Usiku ambao mchana wake au masaa ya asubuhi, Makuraishi walikuwa na kikao cha bunge lao katika Darun Nadwa, walijadiliana na kupitisha kauli ya pamoja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaamua wachaguliwe watu 12, idadi ya tumbo za Kiquraish, kwamba hawa wote watamvizia Muhammad akitoka nyumbani kwake, masaa yake hutoka usiku, dharabuhu dharbata rajulin wahid, watamshambulia wote kwa pamoja.